Yes bana, mambo ni aje? Mambo ni vipi? Kama kawaida, naamini kabisa uko poa. Popote pale ambapo unaendelea kufuatilia Misalaba Media, kazi yetu sisi ni moja tu, kukusogezea vibe zote ambazo ni za kiburudani. So leo kupitia burudani kama kawaida, yapo mengi zaidi ambayo tutashare na wewe popote pale ambapo unatutizama hivi sasa. Lakini hapa bana, ninaye mrembo mmoja hivi matata kinoma noma sana. Ameshine mpaka akanifanya da niweze kuvutika na nikavutika kweli kweli. Bwana, mambo vipi ndugu yangu?
Safi safi, si ndio?
Kama kaa.
Mm.
Wanasema bwana da usije tu kanishika bega hapa ndugu yangu. Maana da sasa hivi mambo ambayo sasa hivi yanaendelea huko ni hatari kinoma noma sana, au sio?
Ah, Uswahili bwana, sio kweli, si unajua?
Kwa hiyo ni uzushi tu ambao unakuwepo.
Yeah. Hakika ni kitu ambacho hakipo na sidhani kama kinaweza kuwepo.
Mm.
Yeah, ni mambo tu ya uzushi. Alafu tunajua vijana bwana, mtu akifanya kitu ni anataka ni hivyo, yani si ndio trending hizo kiki, kitu kama hicho, lakini hamna ukweli wowote kwenye hilo.
Mm. Na tunakumbusha tu ya kwamba tuweze kufanya kazi, maana tukianza kusingizia mambo haya inakuwa ni changamoto kubwa sana zaidi, si ndio?
Yeah. Hakika. Yeah.
Bwana, katika kiwanda cha burudani sasa hivi ushindani umekuwa ni mwingi sana na Shinyanga sasa hivi pia kuna wasanii ambao tunaona wakifanya vizuri, tunaona ushindani pia na wenyewe ukiwepo, watu kama kina Bando MC, lakini pia tunaona kina Gadishine wanaendelea kufanya poa sana kwa mkoa wa Shinyanga.
Aho. Hakika. Mm.
Tuna wasanii ambao mara nyingi wana present sana kwa upande wa hip hop, lakini pia R&B tunaona wanafanya vizuri kulingana na ushindani huu ambao uliopo, na leo tukaona bwana tuweze kupiga story zaidi kuhusiana na wasanii wa Shinyanga kwa ufupi zaidi, lakini tutakuja na info zaidi kuhusiana na Shinyanga kwa jumla, lakini kwa leo tunagusia zaidi kuhusiana na kila ambacho wasanii wanakifanya wa Shinyanga. Tunapomzungumzia Bando MC, tunamzungumzia pia Rapture ambaye amefanya makubwa sana, na sasa hivi pia tunaona kwa kila ambacho anaendelea kukifanya imekuwa ni mwendelezo mkubwa sana kwenye game ya Shinyanga.
Mm. Hakika.
Kwa namna ambavyo unalitazama game, jinsi ambavyo upinzani uliopo, unaona kwamba kwa upande wa Shinyanga tukiachana na kina Bando MC, kina Rapture, tunaweza tukapata wasanii wengine ambao wanaweza wakapresent kwa upande wa Shinyanga.
Of course yeah, wasanii wapo, sema ni kwamba bado wapo underground, na wanasema kwamba siku zote ili uweze kufika juu lazima uanzie chini, lakini wapo wasanii ambao ni wa Shinyanga, zao la Shinyanga, na wanafanya vizuri japo hawaja haido zaidi, yani kuwa juu zaidi, wapo chini.
Mm. Mm.
Tunaona kuna Gad Shine, aha, lakini pia Soro MC, lakini pia bila kumsahau nani, of course ya Shades the Mix tulikopo naye pia jana kwenye story.
Mm. Kuna Shade the Mix. Mm. Mm.
So wasanii wapo, ila nadhani tatizo kubwa ni kwamba hawana ile push ya kuwapush ili waweze kufika juu zaidi.
Na ninaona mara nyingi sana kwenye upande wa kujishughulisha imekuwa ni changamoto kubwa sana wasanii. Yaani unajua sasa hivi mtu akishaona kwamba da nimeshachia ngoma yangu, sasa naipeleka vipi mjini, inakuwa ni changamoto kubwa sana, na hata kupata ile support kutoka kwa wadau inakuwa ni changamoto kubwa sana, na hili jambo tunaliona sana kwenye game.
Mm.
Kuna msanii pia anaitwa Mabi, moja kati ya msanii ambaye ana present kipande cha Shinyanga hapa, na amekuwa ni msanii ambaye hazungumzwi sana, lakini ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana kwenye game.
Yo. Yeah.
Moja kati ya msanii ambaye tuliona kuna moja kati ya collab ambayo aliweza kuifanya na Kontawa, moja kati ya collab ambayo ilienda vizuri zaidi, si ndio?
Mm. Aha. Yeah.
Lakini kikubwa zaidi ambacho tunaweza tukasema, kuna wasanii ambao wanakuwa wanazingatiwa sana, lakini pia kuna wasanii ambao wanakuwa hawazingatiwi sana.
Mm.
Panakuwepo na ile kwamba kana kwamba tunaweza tukaita upendeleo labda katika hili, ili wasanii waweze kujulikana zaidi kwa mtazamo wako, ili kazi zao ziende mbele zaidi, wanatakiwa nini wafanye ili kuhakikisha kwamba wanatoka sehemu ambayo walipo na kuweza kufikia juu zaidi, kwa sababu tunaona mara nyingi sana wanazingatiwa sana kina Bando MC ndo ambao mara nyingi wamekuwa wakitoa ngoma kali na zinaenda viral, lakini pia tumeona kina Rapture, wasanii ambao wana present kipande cha Shinyanga hapa wanafanya vizuri. Tukiachana na hao wasanii, lakini kuna majina makubwa nimemtaja hapa Mabi kwa siku ya leo, na ninaamini kabisa tutakwenda kuzungumza naye hapa tuweze kufahamu mawili matatu pia kuhusiana na muziki wake.
Mm.
Nini kiweze kufanyika zaidi ili kuhakikisha kwamba wanatoka hapa sehemu walipo na waweze kuzingatiwa zaidi na mashabiki?
Mi siamini kwamba eti wasanii kuna baadhi ya wasanii ambao wanafanyiwa upendeleo na wengine wananyimwa upendeleo.
Mm.
Mi nadhani msanii ili aweze kuwa msanii kuna vigezo ambavyo anatakiwa kuwa navyo.
Mm.
Ukiona hajafika mbele basi ujue kuna kitu amemisi, that's why hajaweza kufika mbele. Kwa mfano, mezani msanii ile aitwe msanii kwanza lazima ajue mashairi, ajue kupanga mziki vizuri.
Mm. Mm. Kabisa.
Umeona? Lakini pia aweze kuwa na elimu ya kujiendesha yeye kama yeye. Na cha muhimu zaidi ni sauti.
Mm.
Na ukiwa navyo vyote hivi, sidhani kama kuna changamoto itatokea ya kushindwa kufika mbele. Japo baadhi yao wanasema labda kwamba sijui hatuna nini, hatuna uwezo kipesa, kitu kama hicho.
Mm. Mm.
Kwa mimi nadhani cha muhimu zaidi cha kufanya msanii kama msanii ni kupambana tu, kupambania ndoto zake.
Mm. Okay.
Maybe tuweze kumsikiliza Maby yeye anasemaje. Je, ni kweli wasanii wa Shinyanga hawaendi viral, mziki hausikiki kwa sababu labda hamna watu wa kuwapusha au kuna upendeleo ambao unafanyika? Kwa upande wako Maby, we hili unalichukuliaje?
Yes.
Yes, hello.
Naomba urudie swali. Yes, hello.
Maby, mambo vipi?
Poa, mambo vipi?
Safi kama kawaida eh?
Eh, bwana kama kawaida. Nasemaje pande hizo?
Bwana, karibu sana kwenye Misalaba Media hapa.
Ndio.
Kuna swali bwana nataka tukuulize.
Yes.
Swali lenyewe ni kwamba inaonekana wasanii ambao wako underground ambao ni wasanii wa Shinyanga waonekana kutokwenda mbele zaidi kimuziki au muziki kutokuwalipa. Je, ni kwa sababu wale ambao wamefika juu labda wakina Bando kwamba wana upendeleo ambao wamefanyiwa au kipi kina miss kwa wasanii ambao wanashindwa kupush kazi zao na kwenda mbele zaidi?
Wasanii wepi hao ma upcoming ni ma underground?
Upcoming.
Eh.
Ni kipi ambacho kinafanya mpaka muziki wao usiende viral, usiende mbele au changamoto hasa ni ipi?
Sijajua. Kikubwa wao kama wao inabidi nahisi ni art tu na swala la wakati. Hicho ndio kitu naweza nikazungumza.
Okay, Maby wewe ni msanii ambao umetoka hapa hapa Shinyanga na unafahamu kuna wasanii ambao umeshawahi kufanya nao kazi au hujawahi kufanya nao kazi, labda ushawahi kuwa nao karibu katika upambanaji na umeweza kuwaacha.
Yes.
Maana that time ukizungumzia kuhusu Maby ni mtu ambaye ni msanii ambaye ni mkubwa kwa sasa, anasikilizwa sana, anafanya kazi nzuri na nimeona kazi ya mwisho kuifanya Wile ni kazi ambayo imeenda viral sana.
Yes. Yes.
So unawashauri nini wale wasanii ambao ulikuwa nao lakini umewaacha nyuma, umeweza kusogea mbele zaidi?
Mimi cha kuambia ni kuendelea kukaza, kuangalia wapi wanakosea ili kufanya vizuri zaidi kwenye project zinazofuata, lakini pia wasikate tamaa, waendelee kupush kile wanachokiamini. Ni hivyo tu, mimi naamini katika wakati na kutafuta utofauti, uniqueness, so unaweza ukapata nafasi kwenye hii industry.
Okay, bwana Maby, nimepitia profile yako kwa upande wa YouTube pale, nimeona moja kati ya collab ambayo uliweza kuifanya ni pamoja na Kontawa. Ni moja kati ya ngoma ambayo imeenda mbali zaidi. Pengine kulingana na namna ambavyo sasa hivi game linakimbiza, kulingana pia na sasa hivi kila kukicha wasanii wanakuwa wanakucha. Tunaweza tukaona kwamba kwa upande wa collab kuna namna inaweza kukutoa sehemu moja kuelekea sehemu nyingine na kukuweka katika nafasi nzuri zaidi kimuziki.
Yote inawezekana, lakini mimi ninachoamini muziki mzuri ndio unaweza kumfanya mtu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Mm.
Unaweza ukafanya collab na isifanye vizuri, na unaweza ukafanya mwenyewe na ukafanya vizuri vile vile.
Mm.
Kwa collab, nia na madhumuni ya kufanya collab na mtu ni una aim labda kupata mashabiki wapya.
Mm.
So hiyo pia ni majaliwa wa Mungu, anaweza akajalia ukapata na au usipate. Kwa hiyo collab kuna hayo yote mawili. Ili msanii kufanya vizuri inabidi atengeneze production ikiwa ni nzuri, kwa maana wimbo uwe mkali. Hicho tu ndio kitu pekee kinaweza kumbeba msanii. Kwa hiyo hizi collab na nini ni kwa sababu pia tunajaribu kubadilishana mashabiki bana, Kontawa apate mashabiki wangu na mimi nipate mashabiki wake.
Mm.
Ndio huwa lengo kubwa la collab.
Okay, lakini pia sasa hivi tunaona EP mara nyingi zinakuwa zinaachiwa na baadhi ya wasanii, lakini kwa upande wa Maby bado sijalisikia hili, labda una malengo gani? Lakini pia tutarajie nini kwa mwaka huu 2026?
Nilikuwa na mpango wa kuachia album by the way, lakini mambo kidogo yameingiliana kwa sababu fedha za uendeshaji kidogo nimekuwa ni changamoto pia.
Mm.
Kwa hiyo nimebidi ni stop kidogo, lakini nilikuwa natarajia kuachia album this year. So kama nikijaliwa, inshallah Mwenyezi Mungu nitawapa hiyo album.
Ni mwaka huu ama ni mwaka ujao?
Ni mwaka huu bado mwaka mchanga sana, bado hatujaugawa.
Lakini tunaona kwamba muda unakimbia kweli kweli ndugu yangu, na mashabiki wanahitaji kuweza kusikia sikio la maana kabisa kutoka kwako.
Okay, tuombe dua kwa sababu nikopo nimeplan, nadhani after wile kuna project nikopo na shoot. Nikiachia nitaangalia sasa upepo umekaaje, kama niachie album au la kwao, lakini this year watu tu wakae tayari kwa sababu nitaachia ngoma si chini ya ngoma 7 au 8. Yeah, kwa hiyo itakuwa ni back to back.
Yeah, lakini pia kwa upande wa comment, ni comment gani ambazo unazipata sana kutoka kwa mashabiki kuhusiana na kazi ambazo unazifanya Maby?
Comment ni nzuri. Mimi ninafanya kazi nzuri, mimi si mtu hatari kabisa kwenye swala la muziki mzee wangu. Kwa swala la comment huwa ni nzuri, mashabiki wana enjoy burudani. Ndio kama ulivyosema hapo, sometimes wana miss muziki kutoka kwangu kwa sababu kama mwaka jana kutambukia mwaka huu nimekaa muda mrefu sana sijatoa kazi. Kwa mashabiki tu labda sometimes wanalalamika kucheleweshwa kuachiwa kazi na mimi hapa, so nadhani na hilo swala mimi nitalifanyia kazi pia.
Lakini pia tunaona unapokaa muda mrefu zaidi kuto kuachia kazi, mashabiki nao pia naamini huhofii kuweza kuwapoteza kwenye kukupa sikio zaidi.
Okay, mimi sidhani kama napoteza, it's okay, wanaweza wakawa na baadhi yao ambao ni mamluki wanaweza wakawa wanakuja na kupotea, lakini bado mimi nina watu wangu ambao wako pale. Nikiachia kazi watarudi. Mimi naamini kwenye kazi kali, hata kama watu wakipotea, nikirudi na kazi kali naweza kuearn watu wapya pia. Kwa hiyo mimi hilo halinitatizi.
Na tutarajie kolabo yeyote na msanii mkubwa mwingine kutoka hapa Shinyanga ama mipango bado haijakaa sawa ndugu yangu?
By the way, nishafanya pia kazi na mdogo wangu Bando, nishampigia chorus. So labda tutegemee vitu vingine, labda Rapture pia, lakini na ngoma yangu nyingine labda naweza kufanya na Bando pia. So ni swala la wakati pia. Yeah.
Okay, kumekuwa kuna gumzo ambalo limetokea mtandaoni ambalo linamhusisha msanii Diamond Platnumz baada ya kuongea kwenye exclusive yake akiomba arena kwa ajili ya kufanyia mziki hivyo kwenye matamasha, lakini pia aliibuka msanii Harmonize na kusema kwamba hivyo akawa ameongea kitu ambacho cha tofauti. Kwa upande wako wewe, je, unaonaje?
Nilizungumzia kwenye engo ipi hilo swala?
Kwa upande wako je, Diamond alikuwa sahihi kuomba uwanja kwa ajili ya arena au si sahihi? Unamsupport nani, Diamond au Harmonize kulipinga hilo swala?
Sasa siwezi nikipinga sana nitakuwa kama mchawi ambaye nataka kufilisha hizi harakati. Kwa wazo la arena ni wazo zuri kwa wasanii kwa sababu tunahitaji pia sisi hiyo kitu, kwa sababu kwa nchi za magharibi mwa Afrika I think kama sio wapi wanazo hizo vitu kama arena na vitu, unajua kama Nigeria najua wana arena, unajua.
Yo.
So hata sisi pia kwa sababu industry yetu imekuwa pia ni vyema tukawa nayo hiyo. Kwa hiyo mimi na support 100%.
Okay, lakini pia pamekuwepo na swala zima la management kwa upande wa wasanii, na sasa hivi tunaona kila msanii anaibuka anaona kana kwamba ni bora tu akafanya kazi kwa upande wake, asimame yeye kama yeye. Labda kwa upande wako pia tungependa kuweza kujua una management ama unajisimamia wewe mwenyewe katika kazi zako?
Yeah. Kwa maana ya mwekezaji ama ni management kama management.
Management ambayo inakusimamia unayo?
Ya mimi na timu yangu, ikiongozwa na mimi mwenyewe na watu wangu pia kwenye timu yangu huwa nafanya nao kazi. Kwa hiyo ndio naweza kuita management, lakini kwa upande kama labda unazungumzia upande wa mwekezaji, sija kufanya kazi na mwekezaji, huwa nawekeza mwenyewe najisimamia mwenyewe kwenye kila kitu. Yeah.
Okay, lakini pia kabla haujaondoka hewani, naamini kabisa kuna mambo mengi zaidi tulikuwa tunahitaji sana kuweza kufahamu kutoka kwako, lakini kwa uchache zaidi tunafahamu bwana, wasanii mnapokuwa mmefanikiwa, mmefika sehemu, mmepiga hatua, kuna zile fadhila mara nyingi yawezekana bwana unaweza ukaguswa kurejesha kwa mashabiki zako. Hili lipoje na mpango wako pia katika malengo yako limekaa na kuja kurudisha fadhila pia kwa mashabiki zako?
Yeah, nitakuja, nimeona Bando ameanza na baadhi hata ya watu pia wananipigia simu, wananiambia bwana please Maby, mbona niko kwa sababu sijai kurudi Shinyanga kufanya show, sijai kufanya show Shinyanga toka nimeanza harakati zangu za muziki. So nitakuja na mimi pia naweza nikaandaa friji hapo tukafanya kitu na nikarudisha pia kwenye society pia.
Hujarejea Shinyanga muda mrefu Maby, Labda pengine swali langu la kizushi, ni tukio gani ambalo unalikumbuka sana ambalo lilikufanya pia mpaka ukashindwa kuweza kurudi hapa Shinyanga?
Yeah. Hapana, hamna tukio ambalo linanifanya mimi nisiweze kurudi. By the way tu ni mambo tu ya kikazi yanaonibana huku, ndio maana nifanya nisirudi.
Mm.
Sioni haja ya kurudi kwa sasa kwa sababu sina issue ya kuja kufanya huko, lakini nadhani kama nitaandaa project naweza nikaja huko nikaandaa wadau pia wakawekeza, then tukafanya kitu kwa ajili ya jamii.
Mm.
So sina issue yoyote ya ambayo inaweza kuikumbuka labda ambayo inaweza kunifanya mimi nisirudi.
Mm.
Hapana, ni mimi tu mwenyewe na maamuzi yangu, lakini nadhani nyumbani Shinyanga nimezaliwa, nimekuwa, nimesoma, nitarudi nyumbani.
Mm.
Ni nyumbani.
Okay, na ni kweli kabisa kwamba mziki unalipa ndugu yangu, maana nimekuwa nikijiuliza sana. Kuna wengine wanafanya mziki lakini baada ya hapo wanaachana nao, wanasema da, ngoja nikapambane na maisha mengine. Ni kweli kwamba mziki unalipa?
Kila kitu kwa sababu umeongelea kuhusiana na muziki, mimi nataka nikwambie kitu, kila kitu kinalipa kama endapo utaweka juhudi, utafanya tafiti za kutosha ili iweze kukulipa.
Mm.
Muziki unalipa. Kwa mimi hapa muziki nishakupata hela yake ya muziki.
Mm.
Kulingana na muziki naufanya na sehemu ambazo muziki wangu unafanya vizuri, naweza kusema tu short and clear, muziki unalipa, ila mpaka uzipate hela za muziki inabidi udedicate time yako vizuri.
Mm.
Unajua watu wengi wanalalamika muziki haulipi, ni watu ambao wanaingia mguu mmoja ndani mguu mmoja nje.
Mm.
Na kitu kimoja huwa naongelea na wasanii wa Shinyanga, wengi huwa ni marafiki zangu hapo, akina Dashi, akina nani, wengi sana.
Mm. Mm.
Huwa wasanii wengi wa Shinyanga wanapenda hawapendi yani hizi changamoto wao zinawatesa. Wanapenda tu kuja Dar kidogo wanakimbia, kwa sababu kukaa tu Shinyanga huwezi kupata crown, na inabidi uje Dar upambanie kitu, upambanie 100% then ndio upate matokeo. Lakini kama unakuja unapambana kwenye mziki, unapambana kidogo afu ukiona umepigwa kidogo za uso unakimbia. Sasa hivyo huwezi kuona hela ya mziki, kwa sababu Shinyanga ni miongoni mwa mikoa ambayo imebarikiwa sana Tanzania kushinda mikoa yote kwenye upande wa vipaji.
Mm. Mm.
Wapo madogo kama akina Mantoni, wapo akina Michu, umeona? Wapo madogo kibao, umeona?
Mm. Mm. Okay.
Lakini hawa madogo sometimes wanaingia na kutoka, wanaingia na hamna consistency.
Mm.
Kwa hiyo muziki una pesa kama endapo utaamua kujikita miguu yote kwenye hicho unachokifanya.
Mm. Okay.
Yeah.
Okay, bana, una swali lolote la mwisho kabla sijamruhusu bwana tuweze kugonga story hapa mbili tatu pia kuhusiana na haya ambayo ameweza kuyazungumza?
Okay, Maby, umesema kwamba wasanii wa Shinyanga waga wanakuja, wanatoka na kuwa mguu ndani mguu nje.
Okay.
Unahisi ni kipi ambacho kinawafanya wasisonge mbele zaidi, wanakuwa wanabaki nyuma? Ni changamoto gani ambayo unahisi wanaipitia mpaka wanaona hapana, wanakuwa wanapumzika kitu kama hichi hapo?
Okay, mimi nataka niseme kitu kimoja. Sehemu kama Shinyanga ni sehemu ambayo ni padogo sana hapo ambapo unajua Shinyanga ni mji ambao sisi watu wote tukifika pale tunajuana, tunaishi kiujamaa sana.
Mm.
Sasa comfortability, wasanii wa Shinyanga kitu kinachotesa ni comfortability. Wanapenda kuwa kwenye comfort zone. Umeona mtu akiwa Shinyanga
Mm.
anaabudiwa kama msanii ambaye ameshakuwa tayari msanii mkubwa. Hali bado hajakuwa msanii mkubwa. Akija Dar, akikutana na changamoto za huku, anaona mbona kama mimi huku sipewi heshima ninayostahili na changamoto anazopitia. Watu wengi wana vipaji sana, lakini wanashindwa kukaa kwenye kustick kwenye harakati wakija Dar, kwa sababu wanahisi changamoto wanazokutana nazo Dar ni kali kushinda changamoto wanazokutana nazo Shinyanga. Kwa hiyo Dar wakija wanakuja kuwa wapya, inabidi watengeneze utawala mpya, watengeneze watu wapya.
Mm.
Kwa hiyo wasanii wa Shinyanga kitu kinachotesa ni comfortability, wanapenda kuwa comfortable, yani wapo kuwa kwenye comfort zone. Unajua Shinyanga ni mji ambao mtu anaweza kaimba tu mtaani watu wakaanza kumsifia eti watu wote, eti msanii fulani mkali. Mzee, hicho ndio kitu ambacho wasanii wa Shinyanga wengi kinawakwamisha. Inabidi waje Dar na wapambane. There's no way watafanikiwa wakiwa wapo Shinyanga.
Mm. Okay. Bana, big time pia mwanetu Maby, kama una lolote pia la kuweza kushare na yule ambaye anayetutizama sasa hivi na kutusikiliza, basi nafasi ni ya kwako mwanetu.
Bwana, mimi cha kusema kwamba nawapenda sana wakazi wa Shinyanga nyumbani kabisa.
Mm.
Na kitu kingine mimi cha kuwaomba tumie kama mapresenter wadau wa muziki tuendelee kusupport, huenda mkaandaa pia movement tofauti tofauti kwa ajili ya kusupport vipaji vya Shinyanga.
Mm.
Mbali tunakuwa tunakusema tu tutafute Njia ambayo tunaweza tukasaidia vipaji vikakua, kwa sababu hatuwezi tukashinda bila timu. Kwa hiyo inabidi timu iwe kubwa. Najua kuna maproducer wakubwa kama kina Skadi, mnaweza mkaorganize kitu mkafanya jambo, wasanii wakawa wanapata engagement tofauti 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 na ule mkoa, kwa sababu sasa hivi mitandao imekufanya vizuri sana. So mimi ndio kitu ambacho natamani kuwafikishia nyie kama wadau na wa muziki, muweze kuandaa movement ili kukuza vipaji vya Shinyanga. Tuendelee kuwa wengi, tuendelee kuwa wengi. Ni hayo tu. Nawapenda sana.
Okay, big time mwanetu.
Yeah. Yeah.
Yes bana, big time mwanetu. Naamini kabisa mambo yamenyoka, yamekaa katika mstari. Big time.
Bwana, one love, one love, pamoja sana.
Okay. Bana, mtazamaji wa Misalaba Media, tumepiga story na Maby, msanii ambaye anatokea pande za Shinyanga kama ulikuwa ufahamu.
Pamoja sana.
Ni msanii ambaye naweza nikasema kwamba ana jina kubwa, japokuwa wengi sana tumekuwa hatumzingatii, lakini ni moja kati ya msanii ambaye anafanya poa sana katika game ya muziki kwa hapa Shinyanga. Na kama pia unakumbuka moja kati ya ngoma ambayo kiukweli bana, kuna ile ngoma inaitwa Shem Ake bwana. Sasa ni moja kati ya ngoma ambayo ilinifanya bwana niweze kumpa sikio sana Maby na kuweza kufahamu ni nini ambacho anakifanya.
Okay.
Tumesikia kwa kile ambacho ameweza kukizungumza hapa, lakini naamini kabisa tutakuja na full package ambayo itatufanya bwana tuweze kuelezea mziki wa Shinyanga, lakini pia tutakuja kuzungumza sana kuhusiana na msanii mmoja mmoja kwa upande wa Shinyanga.
Mm. Mm.
Au unasemaje ndugu yangu?
Yeah, inafaa kuwa hivyo.
Naona umekuwa katika tabasamu nini?
Hakika. Yeah, of course nimefurahi sana maana ameonekana ni mtu ambaye anawakumbuka dogo zake. Yeah, ukimzungumzia, naona amezungumzia Mantoni. Of course ni hivyo, yani ni mtu ambaye anaonyesha upendo, anajali sana, anapakumbuka alipotoka japo kuna muda kidogo hajawahi kurejea, ila moyoni mwake anajua huko ni nyumbani. Yeah.
Ameshatokomea mazima yani, na tumeweza kumsikia hapa kwa kile ambacho ameweza kukizungumza. Tangu atoke Shinyanga hakuwahi kurejea, lakini ndio hivyo bwana, tuzidi kupambana na ametugusia pia tuweze kukaa vizuri na wasanii, tuweze kuorganize, tuweze kuona kwamba ni namna gani tunaweza tukapush ama tukawapush hawa wasanii ama ni aje?
Yeah. Hakika. Yo.
Big time, big time mwanetu, au sio?
Mhm. Si ndio?
Bwana Misalaba Media kama kawaida sisi tunakuwa tunakusogezea mastori yote ambayo yanakuwa yana happen, lakini pia interviews kama hivi namna hii bwana inakuwa inapendeza sana. So kama pia wewe ni msanii una kipaji chochote kile bwana, so unaweza ukashare nasi bado ukitucheki bwana pale mjini YouTube, ukiandika Misalaba Media naamini kabisa unaenda tu sehemu ya kusubscribe pale, una comment, una share, basi unakuwa wa kwanza kabisa kuweza kupata madude yote ambayo tunakuwa tunayazungumza hapa. Bwana Captain Baker hapa kama kawaida bwana, nilikuwa na mwanadada msafi fulani hivi, mdada fulani hivi, mrembo fulani hivi, au sio?
Yeah. Yeah.
Sasa kwa yule ambaye anatutazama sasa hivi bwana, ingependeza sana bwana.
Mm.
Yaani unajua mpaka tunaweza tukamaliza interview hivi, wanaweza kana jiuliza huyu dada huyu ni nani huyu?
We. No sana bwana, I go by the name Cisco Frame, so yeah, unanishtua Beka, what's wrong?
Ai.
So kubwa kuliko bwana, endelea kufuatilia Misalaba Media, endelea kudondosha comment zako, endelea kulike, comment kote, na anachoweza kuambia ni kwamba zima zote washa moja Misalaba Media yo.
Oh yeah. Bwana, tunahitimisha namna hiyo.
East African Spirits Company Limited ni kampuni inayojihusisha na uzalishaji wa pombe kali na bia. Kampuni hii ilianza mnamo 2018 ambapo ilianza na line ya plastiki. Tulianza uzalishaji wa bidhaa yetu inayoitwa Diamond Rock. 2019 tukaanzisha line yetu ya line ya glasi ambao tunazalisha bidhaa yetu pendwa Hanson's Choice. 2023 ndipo tulipoanza ku blend na ku manufacture beers, zikiwa ni Hanson's Light, Goldberg, Basembi ambayo imeunga mwaka 2024 na Hanson's Dry iliyoanza uzalishaji mwaka 2025. Bidhaa zetu ni bora, salama, zimethibitishwa na TBS, lakini pia zina key element au niseme ni zina sifa kuu ya kutokuwa na hangover, kutokuwa na harufu mbaya na pia zina bei nafuu kwa kila Mtanzania.
Kutoka ndani ya kina cha ardhi, kazi ni jasho, kazi ni bidii, kazi ni uthubutu wa kweli. Lakini kila shujaa anastahili zawadi ya ushindi wake.
Basembi, bia ya mashujaa, bia ya kazi, bia yenye ladha kali isiyosahaulika. Haina hangover, ina nguvu. Ni chaguo la wanaume wanaofanya kweli. Basembi Extra Lager, kazi imeisha, sasa ni muda wa ladha safi.